Asante. Mimi nataka nichukue muda mfupi sana. Let me ride on the protocols observed. Niambie kiongozi Martha Karua kwamba mimi nimefurahi. Unajua tulipokuwa mazishi kule Kandara, nilikwambia nilitamani nione mkiwa na ndugu yako vile mko namna hii. Na kwa hivyo mimi nimefurahi sana vile mmeshikana. Pili, mimi nataka nitume ujumbe kwa William Ruto. Na kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa, nimsaidie kuelewa matukio. Nimwambie tafadhali William Ruto, wewe maliza, hata usije kutafuta kiti tena, kwa sababu Mungu amekukataa. Na ishara ni mbili. Ukiona umetembea mji wa Vatican, kule makao makuu ya Kikatoliki, na umewasha msumaa, msumaa umekataa kuwaka, funga viraba, Mungu amekutema. Pili, ukiona kwamba wewe ukipeleka pesa kanisani, badala ya watu kushangilia, watu wanalenga kanisa hilo, na ni lazima askari walinde kanisa, ujue mapema kwamba Mungu ashakukataa, ashakutema. Kwa hivyo William Ruto, tafadhali usisumbue Wakenya ukitafuta kura tena. Kiongozi atakayekuja atakuwa kati ya hawa, mmoja kati ya hawa. Na mwisho niseme, tunawatangazia wote kwamba ukitaka kutuzungumzia sisi kama watu wa mlimani, kwamba yule tuliyeteua ni Rigathi Gachagua, na kwa sababu anashauriana na Martha Karua na viongozi wengine kama Linturi na Muturi kila siku, basi ukitaka kura zetu uje kupitia Rigathi Gachagua. Na tusemi tu kwa hivi hivi, ni kwa sababu huyu ni nabii. Alituambia kwamba aliona giza pale mbele. Sisi hatukuelewa alikuwa anasema nini. Tukakaa tukaona Linturi amefutwa kazi. Tukakaa tukaona Gen Z wameanza kuuawa. Yeye Rigathi pia akafutwa kazi. Hata Muturi amefutwa kazi. Kwa hivyo maneno ya nabii Rigathi Gachagua yakatimia. Pili, akasema kwamba Ruto anatumia watu kuwafunga namna hii, wanatangaza maneno halafu anawatarget. Tumeona vile sasa IG Kaja ameanza kuwa targeted na Aaron Cheruiyot. Huyu ni nabii si nabii? Ni nabii si nabii? Basi ukitaka kutuzungumzia umfuate nabii, usikie neno letu liwapi. Asanteni sana, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu.